Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in wa khasatan minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu Waislamu wenzangu ambao tumekutana katika msikiti huu hapa katika Masjid Kisumu hapa Magomeni, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sote kuipata salatul maghrib, na wale ambao hawajaanza kusali Mwenyezi Mungu awaongoze waanze ibada ya sala, na wale ambao ni wagonjwa waliopo majumbani jirani hapa, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu awape afya njema, na wale walioko mahospitali Allah awape afya njema, na wagonjwa ambao wanatembea barabarani wamelazimika ili wapate riziki zao, lakini wanaumwa, Allah awaondolee maradhi hayo, na wale ambao wanafanya mikono yao katika mambo ya kheri na sadaka mbali mbali, Mwenyezi Mungu awafungulie kazi zao na biashara zao. Ndugu zangu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia naushukuru uongozi wa msikiti huu kwa kunipa nafasi kupitia Sheikh Tahir Muhammad Ibn Hashim Al-Musawa ambaye aliniambia hilo, nikamwambia sam'an wa ta'a, sababu yule mimi namwita ni mwanafunzi wangu kwa sababu mwaka 99 bado kidogo sana nilikuwa namfundisha pale MV9. Wakati ule mimi nafundisha shule ya wasichana pale Mkwakwani Al-Khair. Kwa hiyo baada al-Maghrib Said Hussein rahimahullah na Muhammad Hashim na Sheikh Sululu akatuomba, basi katika watu ambao walioitikia lile ombi ambayo ilikuwa ni kwangu mimi, nilisema hii ni sam'an wa ta'a, ilikuwa ni mimi kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wale vijana. Kwa hiyo mimi kwangu ni mwanafunzi wangu, lakini anatoka katika ukoo ambao mimi siufikii. Kwa hiyo ni Tahir ibn Muhammad ibn Hashim Al-Musawa, alafu na mimi ni Hashim ibn Ahmad. Hakuna jina zuri sana kama Muhammad na Hashim, babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mada yangu nitazungumzia nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na fadhila ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama unamjua Mtume ni nani? Leo tukiulizana, baada ya siku mbili siku tatu, kuna mechi inakuja ya watani wawili, watu wanawajua wachezaji, nani atacheza nafasi fulani, wanachambua. Na katika watu ambao wanachambua mipira kwa uhodari ni Waislamu, lakini ukija ukiwaleta hapa waulize nguzo za udhu ni division 0.0, hawaelewi chochote. Alafu ni aibu Muislamu kuto kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye ametufanya sisi tukamjua Allah na tukajua tahara yetu, tukajua wajibu wa wazazi wetu na wazazi wakajua wajibu wa watoto. Ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
ambaye ameukuta umma umeoza, akautoa umma, akapambana. Amepambana na mengi sana, lakini alipambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimpa uwezo wa subra, na ndiyo maana kabla ya lolote, akiwa na miaka 5-6 alifanyiwa operation katika badi ya Bani Saad, kijijini mwa kabila la Bani Saad kule alipokuwa analelewa, alifanyiwa operation na Jibril alikuja akampasua, akawa ametoa uchafu, damu ambayo ina husda, ina chuki, ina stresi na msongo wa mawazo. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Jibril akaja akaondoa. Na kabla ya hapo, baada ya hapo, wakati anakwenda Miraj kupitia Palestine, walimfanyia operation, na pahala ambapo alipofanyia operation, riwaya nyingi zinaeleza ni pale kwa wale ambao mmeshakwenda haji. Ukitazama kupitia kingamuzi cha mzee Bakhresa, Allah muhifadhi, mbarikie kwa hichi kitu anachokifanya, maanake tunaisikiliza Qur'ani asubuhi na mchana. Mtume wake maji ya Zamzam wa husda, vitu vya basi nyie nikamwambia mimi sio mtume, ukinisha na mind Sheikh bana, siwezi kufikia daraja mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtume ametumwa kwetu ni rehma kwa walimwengu. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ma arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Tumekuleta duniani Muhammad upate kuwa rehma kwa walimwengu, kwa wanadamu na ndio maana hata majini nao walilazimika wenyewe mtume kuta anasali salatul fajr, wakamsikiliza kishapewa utume, wakamfata utupe. Mtume akawafuata pale walipokubaliana, akawauliza sahaba, man daa jaani da'iyu min aljinni, nimefatwa na kiongozi wa majini, faman yusahibuni, nani atanisi? Masahaba wakatazamana hivi, kwenda ujinini, ujinini. Mtume akarudia mara ya pili. Moja Abdullah ibn akaambia mimi, akaambia sawa, wakaondoka wote. Walipofika kama pale barabarani, kama pale kwenye parking ya gari pale walipokuwepo msikiti huo, Mtume akamwambia simama, la tabrahanna makanak, usivuke kuja huku. Abdullah ibn Mas'ud akakuja kule, Mtume akasogea kama hapa kwenye ukuta, akawakuta majini, wengine wana maumbile ya binadamu, wengine wana maumbile ya wanyama, wengine wana nyoka, maumbile ajabu ajabu. Abdullah mwenyewe ipo kule, alikuwa anaona moto unashuka, moto unaruka, viumbe wa ajabu. Mtume akaendelea kuwapa dawa mpaka karibu na asubuhi, akawa wamerudi. Na ile sehemu alhamdulillah inaitwa Masjidul, ushafika Masjid. Nimerudi mwezi uliopita umra, nilikwenda na kwa ajili ya kwenda kufanya umra. Sisi M2 mimi kama tumefika pale kiti, ndugu zangu, haujajengwa na majini, ni pahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwafuata majini kwenda kuwaambia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lazima muwe Waislamu. Kwa hiyo wapo majini waliosilimu na wapo majini ambao hawakusilimu. Ndio maana baada ya pale wakamuuliza chakula itakuwa ni nini?
Haya, tukitaka kula tufanye nini? Haya, Mtume akawapa mwongozo vile vile Uislamu unavyotakiwa. Sasa katika ule msikiti huwezi kuswali mara mbili. Hii tumerudi 6 mwezi huu wa 9, niliwapeleka mahujaji pale ziara. Tulianzia nyumbani kwa Bi Khadija, nyumbani kwa Abu Bakar, tukaja pale Mtume sallallahu alaihi wasallama tukawaonesha, tukatoka hapo ndio tukaenda pahala ambapo Mtume aliweka bendera Masjidur Raya, tukatoka tukaenda pahala ambapo mti salimia Mtume lea salamu. Kutoka alikuwa na huzuni Jibril mali hazina ya Muhammad. Muhammad, mbona nakuona una huzuni? Tatizo lako nini? Akaula, hawa hawaniamini. Thibitisha wewe ni mtume. Akamwambia bala. Akamwambia wewe mti, faqtala, ukang'oa judhuriha, na mizizi yake, wa uruqi, na matawi yake. Ulipofika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akauliza ule mti, man ana ayatuha shajara, mimi ni nani? Mwambia anta Allah, wewe Adam, wa ana, na mimi mti, ashhadu, nashuhudia, annaka rasulullah, wewe ni mtume wa Allah. Mtume hasbi, uko na inatosha kama mti. Sasa ile sehemu, kwa sababu masahaba walikuwepo, yale matukio waliyaona, bahati nzuri serikali zile sehemu misikiti imewekwa ni misikiti ya walikuwa wanasikia sauti za wanawake wenzao wanaongea, lakini walikuwa hawawaoni. Kuna kipaka iliingia ukame, ilichukua miaka 3 ni ukame, walisha chakula, maana wakamtungia mistari, kwa lugha ya sema, wakamtungia mistari, wakawa wanasema wa alladhi hashama kuwa na dharau. Anatuzungumzia habari. Ndugu zangu, niwaambie ukweli, baitu, mmekubali hamkukubali, mimi nimehitimishwa Barazanji mara 5 madrasa nyumbani kijijini kwetu Mwamgongo mara 5 kwa fimbo na mwalimu wangu almarhum Sheikh Yusuf Ntura rahimahullah rahimahullah rahimahullah, mara 5. Abtadi'ul imlaa bismi dhati aliyya mpaka Allahumma ya basital yadaini bil atiya ya man idha rufi'at ilayhi yaduhu kafa ya man istanada al-anamu ila qudratihi al-qayyumiyya. Mara 5 na kushikwa hapa hapa. Sawa. Baada ya hapo tumekwenda Ghazali Ujiji kwa kina Sheikh Khalfani Kiumbe rahimahullah, Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Kabeki. Tumehitimishwa sherehe ya Barazanji inayoitwa Madarij Suudi, neno kwa neno. Kwa hiyo mnaelewa ninachokisoma katika Barazanji. Kwa hiyo huwezi kuniingiza peponi na hunitoe peponi. Atakayeniingiza peponi ni matendo yangu, na nitaingia motoni kwa matendo yangu, sio kwa wewe maneno yako wewe. Maanake kwenye mitandao ni hatari. Sawa. Sasa huyu Qusay wasmuhu Zaid, kule katika Barazanji asema wasummiya biqusay litaqasihi fi biladin qudatin qasiya. Huyu ameitwa Qusay mlowezi kwa sababu alipokwenda katika mji wa Bani Qudaa alimkuta binti wa Kiqudaa akampenda, akaoa, akasahau kurudi kwao. Kuna watu wengine wakienda kuoa katika mikoa hawarudi. Kweli si kweli? Na hawarudi. Sitaki kutaja mikoa, sawa.
Sitaki kutaja, hawarudi mpaka hata watoto wenyewe anajua kwamba yeye ni wa pale mkoani. Lakini chukua mfano mtu kama mimi, mimi ni mtu wa Kigoma, sawa? Kigoma hasa kando kando mwa ziwa Tanganyika, Muha, kwa baba na mama, lakini nishaoa Dar es Salaam, lakini nimeoa Tanga, na Tanga sitoki, sichomoi. Abu Hamdhan, umesikia hiyo? Ndivyo inavyokuwa. Sasa huyu Qusay aliroea, sawa. Kwa hiyo kuroea katika sehemu za kuolea, jamani, hazikuanza kwetu, zimeanza wakati huo katika nasaba ya Mtume. Sasa huyu mzee Qusay jina lake ni Zaid, na Zaid ni mtoto wa Kilab, Kilab ni mtoto wa Murra, Murra ni mtoto wa Kaab, na Kaab ni mtoto wa Luay, na Luay ni mtoto wa Ghalib, na Ghalib ni mtoto wa Fihri. Huyu Fihri ndiyo wa ilaihi tantasibu alqabila. Kule katika Barazanji anasema wa ilaihi tunsabu albutunu alqurashiyya. Tumeelewana vizuri? Huyu Ghalib Fihri ni mtoto wa Malik, na Malik ni mtoto wa Nadri. Huyu jina lake ni Qais. Qais ni mtoto wa Kinana, Kinana ni mtoto wa Khuzaima, Khuzaima ni mtoto wa Mudrika ambaye jina lake ni Amir, na Amir ni mtoto wa Ilyas, Ilyas ni mtoto wa Mudhar, na Mudhar ni mtoto wa Nizar, Nizar ni mtoto wa Maaddi, Maaddi ni mtoto wa Adnan, kama anavyoeleza Abu Muhammad Abdul Malik ibn Hisham ibn Ayyub al-Himyari rahimahullah. Ibn Hisham, kuna kitabu kinachoitwa Siratu ibn Hisham. Bwana mkubwa amezaliwa mwaka 213 Hijiria, amefariki mwaka 218 Hijiria rahimahullah. Huyo ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukienda upande wa mama yake, mama yake ni Amina bintu Wahab, ambaye anakwenda moja kwa moja kukutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Mtume amezaliwa Maka na amekulia Maka, na nyumbani kwao Mtume ni katikati ya jiji la Maka. Kuna kitu ni ukweli kinachekesha, lakini ndio ukweli. Mitume wote ni watoto wa mjini. Hakuna mtume aliyozaliwa shamba, na mitume walikuwa wakikaa mjini, na ndio maana utaona hata wale mashehe wenyewe wakubwa ni watu wa mjini. Ukienda Palestina ambapo mimi nimeshakwenda mara mbili, mwisho wa mwaka jana mwezi wa 10, tunaondoka Palestina tarehe 6 mwezi wa 10 2023, tarehe 7 ngoma inaanza Gaza. Tulikuwa tumekwenda kuangalia maeneo ya historia ambapo subhanallah, la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, ikitulia hali ya hewa Gaza, twendeni tukapaone pale pahala, ukapangalie pahala ambapo Mtume alimfunga Buraq, ile sehemu bado ipo. Pahala ambapo Mtume aliwaswalisha mitume, ile sehemu ipo. Pahala ambapo Mtume alisimama na Jibril kisha wakaanza safari. Kuna hili kubwa mnakuwa mnaliona kwenye picha, si ndio? Mnadhani ndio Masjidul Aqsa? Hapana, usinibishie, mimi nishakwenda. Manake wanasema siku zote washamba wanakuwa wabishi. Siku zote mtu akiwa mshamba anakuwa mbishi. Sasa mimi nishafika 2 times, mara time. Watu wa Kigoma wanasema nimekwenda mara hee. Mtu wa Kigoma anakuambia nimekwenda mara hee, yani nimekwenda mara mbili. Sawa. Sasa subhanallah, si hivyo tu, pale nyumbani kwao Mtume alipozaliwa, Allahu akbar, alhamdulillah, mimi Hashim Ahmad Rusaganya nimeshaingia mara tatu alipozaliwa Mtume na Mama Amina. Mara ya mwisho nimeingia 2018 Nimekaa kuanzia saa 4:15 asubuhi mpaka saa 5:15. Mle ndani kama library, na kuna zulia jekundu mle ndani. Na ukiingia nyumbani kwao Mtume lazima uvue, hawakuruhusu kuingia na viatu, huruhusiwi. Wanakwambia hishi hinak ship ship, vua yebo yebo za ni kanabili zako, vua huko. Mimi nilichokuwa kinaniingiza mle ndani ni nini? Nitaka kwanza nipaone alipozaliwa bwana mkubwa sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo usinitishie ikulu yoyote duniani, hata ya Washington. Ikulu ya Washington ikifananisha na alipozaliwa Mtume, Washington sawasawa na Tandale kwa Mtogole, hamna kitu alipozaliwa Rasulullah sallallahu. Sasa nisipojifakhiri na alipozaliwa Mtume, nijifakhiri kwa nani? Nimeingia mara tatu, na pale pahala ndugu zangu, mpaka leo usiku huu nimekaa hapa, pana bango limeandikwa Bani Hashim, Shari Bani Hashim, yani mtaa au barabara ya Bani Hashim, pale walipokuwa wanakaa wenyewe Bani Hashim. Sasa huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa pale. Ukisimama nyumbani kwao, wakati nimeingia mara ya kwanza, nimeingia na mkwara gani? Nimeingia na notebook, shorthand na kalamu. Wakaniuliza takalamu Injilizi wala Arabi wala Faransi wala Hindi? Nikamwambia takalamu Arabi, nazungumza Kiarabu. Ambia yalla, ايش تبغى, unataka nini? Nikamwambia abgha mudhakara fi maalumati abgha, kuna baadhi ya material ninayotaka humu ndani. Yalla hush. Wanawake pale alipozaliwa Mtume hawaruhusiwi kuingia ndani, wanawake hawaruhusiwi, ni wanamume tu. Na mle ndani wanakaa watu wa usalama, utawakuta wamekaa wamevaa vilemba, utadhani kama mashehe. Hawana ushehe wote, ni watu wa usalama. Yani mle ndani wanakaa kwa ajili ya ulinzi. Sasa mimi mle ndani nilipoingia nikawa na kuna mashelfu ya vitabu, nimekaa kwenye kiti, basi nachukua kalamu yangu naiweka hapo, nafikiria, naangalia kama naangalia kitabu, nafanya kama nafuata kitabu, nakileta hapa kitabu, nafungua, alafu nashika kalamu, alafu napiga macho mle ndani, natembeza nini. Kuna chumba kimoja nimekiona kina kioo kama kile pale, kuna vitu mle ndani vya asili, lakini usiwaulize humu ndani kuna nini, watakuuliza maladhi jaa bika, wewe sababu iliyokuleta humu ni nini? Sawa. Kwa hiyo naandika, na mle mle ndani kuna chai, unakaribishwa. Si unajua Waarabu wanavyopenda chai, Waarabu wanakunywa chai sana. Sawa. Kwa hiyo taka chai, taka tangawizi, taka kahawa, mle mle ndani. Sawa. Sasa mle ndani ni wanamume tu, kwa sababu wanawake hawaruhusiwi, kwa sababu wanawake hawakawii kulia. Mwanamke siku ya kuolewa analia, wakati mchumba kampenda mwenyewe, ha, unalia nini? Sawa. Mwanamke ukimkera analia. Sasa ndivyo Mwenyezi Mungu alivyowaumba. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kile chumba kilichofungwa ndimo hasa Mama Amina alipojifungulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vitu vya asili viko mle ndani, vitu vya asili viko mle ndani. Na ile nyumba mara ya mwisho imefanyiwa ukarabati mwaka 1953 na Muhammad Qattan ambaye aliomba kibali kupitia serikali ya Saudia. Ndugu zangu, kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi mtu anapokuwa hamjui Mtume Muhammad inakuwaje? Nimerejea kitabu cha mwanachuoni anaitwa Ibn Hazmi rahimahullah. Ibn Hazmi anasema hivi, qala al-Imam Ibn Hazmi rahimahullah, Ibn Hazmi anasema fa amma al-fardu fi ilmi an-nasab, ama ulazima wa mtu kujua nasaba, fahuwa an ya'lama al-mar'u, inatakiwa Muislamu ajue anna Muhammadan, kwamba hakika Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi ba'athahu Allahu ila al-jinni wal-ins, ambaye Mwenyezi Mungu amemtuma kufikia ujumbe kwa wanadamu, dini ya Uislamu, huwa Muhammad ibn Abdullah, ni Muhammad ibn Abdullah Al-Qurashiyu, kutoka katika kabila la Makuraish, Al-Hashimiyu, kutoka katika tumbo la Bani Hashim. Huyo ni Ibn Hazm. Ibn Hazm ana maneno amesema, mumvutie maneno yake na nitaeleza katika alladhi kana bi Makkah, amezaliwa Makka, warahala minha, na akaondoka hapo Madina, kwenda Madina. Faman shakka fi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Ibn Hazm anasema atakayekuwa na shaka kuhusu Mtume Muhammad, nasaba ya Mtume Muhammad, ahuwa qurashiyun am yamaniyun am tamimiyun am ajamiyun, akawa na wasiwasi, hivi Mtume Muhammad ni Mquraishi ama ni Myemeni ama ni Mtamimi ama ni Muajemi? Fahuwa kafiri. Huyu ni Ibn Hazm akasema, huyu akasema ni kafiri, ghairu arifu bidinihi, haijui dini yake. Sawa, haijui dini yake. Illa an yu'dhar bishiddati dhulmati aljahl, labda atasamehewa kwa sababu hajui. Akasema wayalzamuhu an yataallama dhalika, inamlazimu Muislamu aisome na aijue nasaba ya Mtume. Wayalzamu man sahibahu, inamlazimu mtu ambaye yupo pamoja na huyu mtu taalimuhu aidan, amfundishe nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya unayapata katika kitabu kinachoitwa Aljamiu fi Ahkami al-Abna Ghairu Shar'iyyin, Dirasatan Fiqhiyan Ijtimaiya Haditha Muqarana. Mwandishi ni Abu Hind Abdul Ghani Ahmad An-Nafadh, ni chapa ya mwaka 1424 Hijiria, sawa na mwaka 2007, imechapishwa na Darul Muayyad. Huyu ndio. Alafu vile vile unarejea katika kitabu kinachoitwa Jamharat Ansabul Arab ambacho mwandishi ni Abu Muhammad Ali ibn Ahmad ibn Said ibn Hazmi al-Andalusi rahimahullah. Huyu ndio Ibn Hazm anaeleza mtu kama hamjui Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ina maana yeye anamhukumu namna hiyo. Ndugu zangu, twende katika fadhila ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa tumemalizana naye kwa muhtasari, tunakwenda katika nasaba ya yani kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, mimi binafsi yangu nimeweka utaratibu wangu mimi kama mimi, kabla sijalala, nikishakaa kitandani lazima nimswalie Mtume mara 45, ndiyo ninalala baada ya nyiradi nyingine. Nimepanga mimi kama mimi. Na usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa huwa namswalia Mtume mara 55 mpaka mara 100. Kwa hiyo nalala na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usiniulize nimeipata wapi, aya kuhusu, nitaulizwa mimi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume anasema man salla alayya, atakayeniswalia mimi Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashara, Allah anamswalia mara 10. Haya, we mtaje mchezaji wako duniani, mtaje star wako yoyote, unapata nini? Unapata nini? Kwa hiyo namtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunakwenda ndugu zangu, ni kuachieni zawadi na kuna mambo mengine tutaachiana hapo baadaye inshallah. Nakwenda kwa Imamu Nawawi rahimahullah. Imamu Nawawi katika Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, nadhani Sheikh Ramadhani ndio kitabu anafundisha hapa, si ndio? Allahu yahfadhu. Ndugu zangu Waislamu wa Magomeni, hivi mnafahamu thamani yenu watu wa Magomeni, Waislamu wa Magomeni? Kuna misikiti mitatu hii ina baraka sana. Msikiti wa Kionga, msikiti pale Masjidul Fath, msikiti Mwenye Mkuu na msikiti Kisumu. Ni misikiti ambayo wiki nzima ina darasa, maneno ya Mungu na Mtume anafundishwa. Kweli si kweli? Hii ni neema, ichukueni. Chukueni vijana, kaeni kwenye darsa msome. Chukua Riyadhus Salihina, Kaa mbele ya shekhe, msikilize. Yani kitabu kina hadithi karibuni 3,300 na ngapi, jitahidi usome au ni zaidi, zinafika karibuni hadithi 2000 na kaa upate maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani uongozi tayari wa mwenye wa Kisumu wamechukua dhamana kwamba wewe umjue Mungu wako na mtume wako. Kwa hiyo unapokuwa hukumjua, wao washajitoa. Sasa katika kitabu hiki mlango 242 Imamu Nawawi akasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sura 33 aya 56 anasema, ameanza na adatu taukid, inna Allaha, hakika Allah yeye mwenyewe, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabii, kila siku wanamsalia na kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi, kila siku, kila siku. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio muamini Allah ambao ni wewe na mimi, sallu alayhi wasallimu taslima. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahih Muslim, Abu Abdullah ibn Amr ibn al-As sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, alimsikia Mtume anasema, man salla alayya salatan, atakayenisalia mimi Mtume mara moja, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashara, Allah anamsalia huyu mja mara 10. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kwa hiyo unaweza ukapanga uradi wako, asubuhi unamsalia Mtume mara ngapi? Adhuhuri unamsalia mara ngapi baada ya nyiradi zile, sawa? Maghrib unamsalia mara ngapi? Isha unapanga mwenyewe, kwa sababu hii ni salio, unamtaja Mtume sallallahu. Hadithi ipo katika Sahih Muslim, kitabu Abwab as-Salah, babu ma jaa fi fadli salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, subhanallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema raghima anf, raghima anf ay lasiqa biturab, wal jumla maanaha kinayatu an dhulli wal haqara, yani mtu pua lake lirambe udongo. Man dhukirtu indahu, raghima anfu rajuli dhukirtu indahu, yani mtu alambe pua lake lirambe udongo. Mimi Muhammad nimetajwa mbele yake, falam yusalli alayya, hakunisalia Muhammad. Afu mtu kabakia tu hivi hivi, lakini anatajwa mchezaji wa Man U, Man City, mchezaji wa Yanga na Simba, mwanangu kichwa hicho, ubwege huo. Akitajwa Mtume unajisikia raha. Na ndio maana kuna watu wengine katika baadhi ya shughuli utamsikia akitajwa Mtume Muhammad, unamkuta mtu kama unamwona kama wanawazimu. Hapana, hapana, ametajwa mbora kuliko wote duniani, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi sahih, Mtume anasema inni la a'rifu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya qabla an ub'ath wa inni la a'rifuhu al'an. Mtume anasema hapa Maka kuna jiwe nalijua lilikuwa linanitolea salamu kabla sijapewa utume. Mtume akipita tu katika udogo udogo, akipita tu salamu alayka ya Muhammad. Mtume anasema mpaka sasa nalijua lile jiwe, tunalifuatilie tulijue lipo wapi, hatulijui. Na bora hivyo, la sivyo watu wangelikuwa nguo lote, wangelikuwa nguo lote. Sasa hii ni hadithi katika Sunan Tirmidhi. Ndugu zangu, wa an Aus ibn Aus, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Aus mtoto wa Aus.
Mtoto ni Aus na baba ni Aus. Kwa hiyo inajuzu, kwa mfano mimi Hashim naweza nikamwita mwanangu Hashim. Kwa hiyo ikawa ni Hashim ibn Hashim ibn Ahmad. Sawa. Sasa huyu ni sahaba anaitwa Aus na baba yake ni nani? Ni Aus radhiyallahu anhu. Anasema qala Rasulullah, Mtume anasema inna min afdali ayyamikum yawma aljumua, hakika katika masiku yenu bora Waislamu ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa fihi akasema faakthiru alayya min as-salati fihi, niswalieni kwa wingi sana siku ya Ijumaa. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, swala zenu mnazoniswalia, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ma'rudatun alayya, ninaoneshwa, naletewa, ya Muhammad, umati wako wanakusalia wanawake kwa wanaume. Masahaba wasema qalu ya Rasulullah, kumbe ewe Mtume wa Allah, wa kaifa tu'radu salatuna alayka wa qad aramta, swala zetu tazionaje umeshaoza? Si umeshaoza Muhammad? Akaambia inna Allaha harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya, Allah amepiga marufuku ardhi kuozesha miili ya mitume wa Mwenyezi Mungu. Rawahu Abu Daud bi isnadin sahih fi kitab fadl yawm al-jum'a wa lailati jum'a, hadithi 1047. Kwa hiyo mtume hajaoza. Na unaposema salamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka ya Rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man sallama alayya, anayenitolea salamu mimi Mtume, raddallahu alayya ruhi, Allah ananirejeshea roho yangu pale pale Madina kaburini, hata arudda alayhi salam, na mimi namwambia wa alaykum salam, wa alaykum salam. Ndugu zangu, tunataka nini? Tumejisahau. Ibada ya kumswalia Mtume ni tamu sana na ni nyepesi sana, na unaweza kuwa unamswalia Mtume. Siku moja sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, mimi ninapenda nikuswalie kila wakati, nikuswalie kiasi gani? Mtume akamwambia swali unavyoweza, mswalie unavyoweza. Akamwambia mara nusu, akamwambia unavyoweza. Akamuuliza mwisho akasema, basi idhan hayati, maisha yangu yote nitayageuza kukuswalia wewe tu. Mtume akaambia yughfaru dhambuka, utafutiwa madhambi, wa yukfa hammuka, utatatuliwa matatizo yako kwa kuniswalia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana na sisi tumefundishwa katika dua, unapoomba dua lazima umswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huwezi ukaanza tu rabbana atina fid dunya hasana wa fil hapana shekh, hapana. Ushahidi wa haya ninayoyasema, sahaba anaitwa Fudala ibn Ubaid radhiyallahu anhu anasema samia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rajulan yad'u fi salati, Mtume alimsikia mtu mmoja anaomba dua kwa sauti, rabbana atina fid dunya, ameanza dua, falam yahmadillah walam yahmadillah ta'ala, hakusema alhamdulillahi rabbil alamin, walam yusalli ala nabi, hakumsalia Mtume Allahumma salli ala wa salatu wasalam, hakusema. Yeye ameanza tu dua moja kwa moja. Faqala Rasulullah, Mtume akawaambia masahaba, ajila hadha, huyu kafanya haraka, kafanya haraka kuomba dua, haya ni vipi? Thumma daahu, kisha Mtume akamwambia njoo, akawaambia wengine mwiteni. Akawaambia, na mimi nakwambieni, idha salla ahadukum, atakapoomba mmoja wenu dua, falyabda bitahmidi rabbihi subhana wathanai alayhi, aanze kumhimidi Mola wake na kumsifu na kutaja utukufu wake. Thumma yusalli ala nabii, kisha amsalie Mtume. Thumma yad'u ba'du bima sha, kisha aombe atakalo. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun sahih. Abu Daud akhrajahu fi kitab as-salah babu fi thawabi at-tasbih hadithi 1481, wa Tirmidhi fi kitab abwab ad-da'awat babu du'u tujab hadithi 3475. Kwa hiyo unasoma vipi dua, unaomba vipi? Alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kisha taja shida yako, kisha taja shida yako. Usije kusema rabbana atina fid dunya hasana. Hapana, hapana, lazima.
Na ndio maana ukirejea katika kitabu cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, sikuja nacho nimekiacha, kinaitwa Adabu al-Mashi ila Salah, asema wa yusannu salatu ala nabii, ni sunna kumsalia Mtume. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika kitabu chake Adabu al-Mashi akasema wa yataakkad taakkudan kathira, imesisitizwa sana inda dhikrihi, anapotajwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyo ni Sheikh Muhammad Abdul Wahhab ameeleza katika kitabu chake. Sasa ndugu zangu, muda unakwenda na mambo bado ni matamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadith katika Sahihu Muslim, anasema khalaqa Allahu Adam yawma aljumaa, Mwenyezi Mungu alimuumba Mtume Adam siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu alimuumba Mtume Adam siku ya Ijumaa, kisha akamuingiza peponi siku ya Ijumaa. Na Mtume Adam alileta toba ya kula lile tunda na yeye na mama yetu Hawa siku ya Ijumaa. Na unajua Mtume Adam alayhi salam akateremshwa duniani baada ya kukubaliwa toba yake siku ya Ijumaa. Mtume Adam alayhi salam aliteremshwa Sri Lanka, katika mji wa Sri Lanka, na mama Hawa akateremshiwa hapa Jidda, Jidda au Judda au Jadda, pale Jidda, mkoa wa Jidda ambao uko pwani kama Dar es Salaam, kuna kaburi refu kuliko makaburi yote Saudia. Kaburi lake ambalo nishakwenda ni kutoka hapa ukuta huu mpaka pale kwenye nguzo ya mwisho ile. Huyu ndio mama Hawa. Na Mtume Adam alikuwa na urefu wa dhiraa 60. Mtume Adam alikuwa na urefu wa dhiraa 60. Ni hadithi sahihi, ipo katika Riyadhus Salihin. Mtume Adam alikuwa na urefu wa dhiraa 60, na watu wa peponi ni warefu kwa dhiraa 60. Na dhiraa 60 mita ngapi unajua? Mita 34. Tumeelewana vizuri? Mita 34. Sasa Mama Hawa ana mita 34, Mzee Adam ana mita 34, na watu wa peponi watakuwa na urefu wa mita 34. Kwa hiyo peponi watu wafupi marufuku. Mbona niangalia rafiki yangu? Teacher, unaniangalia huko? Sasa watu wafupi peponi itakuwaje? Watu wafupi ambao walikufa ni wafupi. Itakapofika sasa yaumul mahshar, siku ya kufufuliwa. Mnajua ndugu zangu, tutafufuliwa wapi? Tutafufuliwa Sham, sio Maka, sio Madina, ni Sham. Watu wa Washington wale wenye nuclear wale, sijui Kremlin Urusi, sijui nani, sijui nani, sijui wa Iran nuclear, sijui nani, wote tutakwenda Sham. Hakuna atakayebisha, sababu alama ya mwisho ya kiyama utawaka moto dunia nzima, hautozimwa. Hakuna fire extinguisher ya aina yoyote. Wallahi, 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 na wa challenge wazungu wote, na kama wanabisha wasubiri. Utawaka moto dunia nzima na utawakia katika bahari ya Adan. Ndivyo alivyoeleza Mtume, ni hadithi sahihi. Utakapowaka ule moto utaenea dunia nzima, utatuzunguka wote na utakuwa unatufukuza kwa miguu. Tukipumzika na moto unapumzika, na hamna kutoka, hatoboi mtu hapo. Tukiamka moto tunakwenda nao mpaka Sham, ndipo tutakapofufuliwa. Wallahi, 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 naapa. Ndio maana baadhi ya masahaba waliomba Mungu akichukua roho zao wafie Sham. Katika hao ni nani? Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu na Shaddad ibn Aus, ambao wamezikwa pale msikiti wa Masjid al-Aqsa. Ukuta wa Masjid al-Aqsa huu hapa, kaburi la makaburi ya masahaba yapo hapa.
Na hapo hapo kutoka pale kwenda na alipozaliwa Mtume Isa, yani nyumbani kwao Mama Mariam, ni kama kutoka hapa na getini pale. Sasa Mtume Adam alayhi salam kateremshwa Sri Lanka, na Sri Lanka kuna mlima unaitwa Jabal Baba Adam. Na kuna Sri Lanka nimesoma naye Madina mwaka 91 95, miaka 4 pale. Yeye ni kutoka Sri Lanka. Niliwahi kumuuliza hizi habari, akamwambia ni kweli mlima huu upo na watalii wazungu wanakwenda kwa wingi sana. Ndugu zangu, katika moja ya mambo ambayo hawa wazungu wanatudanganya, wanapenda kwenda sehemu zile ambazo wamezisoma ni za Kiislamu na wanatufunga kamba. Hivi mnafahamu wanasema asili ya mwanadamu wa kwanza ni nyani? Eti kweli si kweli? Si ndivyo watoto wetu wamefundishwa shuleni? Asili ya mwanadamu wa kwanza ni nani? Sasa nakuulizeni swali, nani kati yenu anakubali babu yake ni nyani? Anyoshe mkono. Huyu bana anachukua kamera tu, msije mkasema niye kanyosha mkono. Mzee wa Mokoto, unaona? Nani anakubali? Sasa na ipo katika syllabus, na ilikuwepo katika syllabus ya nchi yetu hii. I don't know wameshaiondoa. Mimi nazungumza kama mwalimu. Ni pale mwalimu Mkwajuni. Mtoto kama huyu anafundishwa form 2, form 3, asili ya mwanadamu ni nyani. Sasa mimi siku zote huwa nasemaje Sheikh? Yule aliyetunga syllabus hii kwamba asili ya mwanadamu ni nyani, yeye mwenyewe ticha yule nyani. Na ile kamati ya kutengeneza ule mtaala manyani, ile scheme of work walioiandaa, kwa watu ambao hamkusomea ualimu huwezi kujua scheme of work ni nini. Wale ambao wameandaa scheme of work wale ni manyani, na yule anayeandaa notes. Hivi ikitokea mwanafunzi anamuuliza mwalimu eti teacher, we mwenyewe babu yako nyani? Mwalimu atamaindi hamaindi? Sasa atampiga mtoto. Akipiga mtoto kamdhulumu hajamdhulumu? Kamdhulumu. Sawa. Sisi tunaitwa wanadamu. Na nikwambia ni siri iliyoko hiyo. Waliposema asili ya mwanadamu ni nyani, nyani ni sisi wa Afrika, sio wazungu. Sio, mmenielewa? Nyani ni wa Afrika. Sasa Mtume Adam kaja akakutana na Mama Hawa hapa wapi? Arafa. Fa idha afattum min Arafatin. Ndugu zangu, pale Arafa pana mambo mengi sana. Unajua labda ama kwa hiyo hata kama shekhe anaweza akatoa maelekezo kwa sasa ile sehemu sasa wamekuja kukutana Arafa. Siku ya Ijumaa ndio siku Mtume Adam alikufa. Mtume Adam siku ya Ijumaa, na kwa siri aliondoka baada ya watoto wake, yani Qabil na Habil, kukorofishana wakauana wao kwa wao, yani mzee alimaindi akakasirika akaamua kuondoka zake. Na siku ya Ijumaa, hapa ndipo nilipokuwa napataka, naomba mniazime akili zenu. Siku ya Ijumaa ipo saa, ipo saa. Mtume amesema fihi sa'atun la yuwafiquha abdul muslim. Riwaya ya kwanza yusalli, riwaya ya pili yad'u illa a'tahu Allahu iyyah. Siku ya Ijumaa kuna saa ambayo Mungu ameiweka Ijumaa, ukiomba jambo lako Allah atakupa. Ni hadithun sahih la ghubara fihi. Na ndio maana utawakuta watu wema waliotangulia, masahaba na matabi na matabi tabi, ilipokuwa ikifika siku ya Ijumaa wanaganda msikitini baada ya asri, wanapiga nyiradi, wengine wanaita istighfar, wengine wanasoma Qur'an, wengine wamenyanyua mikono wanamuomba Allah mpaka jua linazama. Katika taarikhi ya Ibn Asakira kuna mtu mmoja katika watu wema waliotangulia anaitwa Bistam, aliugua. Alipougua ndugu zake wakapeana taarifa, jamani, mwenzetu anaumwa, tumwombee dua. Wakakutana katika moja ya nyumba ya mwenzao, ikapigwa kilio cha dua siku ya Ijumaa baada ya asri, mpaka jua linakaribia kuzama, yule bwana akapiga chafa cha, akapona. Said Musayyib au al-Musayyab rahimahullah, ilipokuwa ikifika siku ya Ijumaa baada ya salatu al-asr, anakaa kwenye kona, hazungumzi na mtu, yeye ni hapa tu. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni ummati Muhammad, nakuombeni siku ya Ijumaa baada ya al-asri, siku ya Ijumaa baada ya al-asri. Okay, hata kama unatoka una dharura sawa, huna dharura, please kaa msikitini, lete uradi wa aina yote, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, ama istighfar, msalie mtume kiasi unachoweza, sawa. Kwa sababu kumsalia mtume miongoni mwa sababu za mtu kukidhiwa haja zake ni salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, sawa. Ibn al-Jawzi rahimahullah ametaja faida 40 za kumswalia mtume. Hapa si pahala pake, lakini nakuombeni siku ya Ijumaa tumswalie sana mtume sallallahu alayhi wasallam, sana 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 sana. Na ndio siku ambayo kiyama itasimama. Kiyama itasimama siku ya Ijumaa. Mwaka gani? Ijumaa ya mwezi gani? Ijumaa ya tarehe ngapi? Ijumaa ya mwezi gani? We subiri tu, huyaamini haya, we subiri. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Yani itakuwa ni kizaazaa. Kama transformer linatuvuruga. Je, siku moja lilipasuka transformer pale Kariakoo, mtaa mmoja, nikiuzungumza watu sema, yani shehe, kumbe siku ile alituona. Lilipasuka lile transformer, alafu likawaka moto. Basi kuna wanaume wawili walikwenda wakakumbatiana, anakuja kushtuka, ah, oya, mbona umenikumbatia wewe? Wewe vipi wewe? Wanakuja kushtuka. Hiyo ndio hatari. Mnakumbuka mwaka 2015 lile tukio la mahujaji waliokufa? Mnalikumbuka? Mwezi wa 9. Sawa, siku ile mimi nilikuwepo katika lile tukio. Wallahi, kama si Allah kunitakia kuwepo hai mpaka leo, maana yake ningekuwa tayari qalu. Tangu saa 2 asubuhi mpaka saa 8 hauwezi kutoka, umezungukwa na maiti. Mimi kuna watu watano wame chupa kama hizi za maji 25, wala si kuwa ni kali sana sana sana, watu wamekufa. Sasa kuna mtu mmoja alikwenda kuhiji na mkewe, kanisimulia mwenyewe, akakimbia na mke mwingine, mke wangu twende, la ilaha illallah, amekimbia. Kufika wameshapumzika pahala, anakuta si mke, ah, sio mke wangu wewe. Likulli minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni siku sana, lakini sana mtume. Lakini naomba nikuachieni ambaye nilimuona nikiwa na umri sawa moja na huyu Sheikh Yusuf Nturanya. Ndugu zangu, jana nimemuota yani kama vile ametoka saluni kunyolewa, ana namna hii, amesimama tolea salamu wala kumependeza. Nikasema subhanallah, na mimi sijafa wala sina kovu, lakini leo mnaniona mimi Sheikh, lakini unajua nilikotoka. Hakuna mafanikio bila nini? Bila maumivu. Sasa nakuombeni usiku ukiamka, sawa, ikitokea saa 6 saa 7 umeamka, uradi huu illa Allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in wa subhanallah illa Allah Allahu akbar quwwata illa billah. Mtume akasema, kisha useme Fili. Mtume akasema wa indaa, kama akiomba shida zake ataamka kusali. Rawahu al-Bukhari. Chukua uradi huo kila kala. Hebu tusome pamoja. Lahul wala wala akbar. Turudi tena alhamdulillah, Allahu akbar. Turudi tena tunamalizia wala quwwata illa billah. Omba shiko, sema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana jamani? Nadhani akina mama majimbani wamenisikia. Uradi wa mwisho hiyo inaitwa ni ili nataka Mwenyezi Mungu ana jina Al-Latif. Al-Latif, ili na herufi hizi ye fe. Kwa hiyo unasoma ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif mara 16,000. Mara ngapi? 16,641. Mara ngapi? 16,641. Mara ngapi? Mara 16,641. Kisha mswalie Mtume, halafu shida zako. Wallahi, eleza wanachuoni wema wenye uzoefu. Mwenyezi Mungu, mimi nitakuondoa. Sasa Mwenyezi Mungu wahdahu lahul mulku wa lahul hamdu wala hawla wala quwwata illa billah. Tumeelewana wangu na walimu wangu kheri insha Allah. Ni mara wake ukiwa na tasbihi, 9 yenye kete 129, ile 129 unaivuta mara 129 unapata 16,641. Tumeelewana vizuri? Ni jina la Mwenyezi Mungu. Sawa, mtu anaweza wapi? Shughulika na yako ya kuhusu. Tumeelewana vizuri? Haipendezi shekhe kuwa. Tumeelewana vizuri? Ni uradi huo. Nimekupeni, tulipewa sisi. La ilaha illa Allah wahdahu sharika lah lahul mulku wa hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. La ilaha illa Allah wahdahu sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah Allah wala quwwata illa billah. Wanaweza kashangaa, hivi shekhe mbona anaimba kitarika tarika? Walimu wangu na mashekhe wangu wakati tunasoma ni watu wa tarika, na vitu vya tarika vikichwani. Unadhani mtoto wala sala tarturbatu nabi النبي صلى على صلوات الله عليه باب الله أحمد Uwesu hawalai annabi sallu ala sala. Tuishie hapa hapa Sheikh, maanake mulku walhamdu wa huwa ala wa subhanallah. Mtume sema kweli, uradi huu usiku, huu uradi wa usiku, na kuna mtu anaufanya mara 300 akiamka anasema, Sheikh, unaniona hivi nilivyo? Mtume anatisha. Sasa ana siri gani hajaniambia? Allahu aalam. Na kuna mtu mwingine anasema yeye anamswalia Mtume mara 3500, ana jambo lake akiliomba hapo hapo Sheikh. Haya ndugu zangu, wiki ijayo nadhani hapa pana shughuli ya Maulid, si ndio jamani? Pana Maulid, si ndio Sheikh? Panafanyika Maulid. Kwa hiyo tunahitaji sadaka zenu kwa chochote ulicho.